Kazi ya kugawia zawadi vijana wake. Wataona raha kama yeye atagawia madrasa hizi zawadi. Madrasa zipo 6, na naomba nao waje hapa haraka haraka, wajipange hapa. Watu wa Misungwi, tutaanza Misungwi, madrasa Taqwa Ghana, madrasa Shamsia Kirumba, madrasa Khairia Bugarika, madrasa Sharif Said Albid, na tunamalizia Johari Butimba. Kwa hiyo walimu wa madarasa hizo waje kupokea zawadi hizi kwa niaba ya madarasa zao. Kwa wakati huu ifanyike madhi. Ustadhi Msuba atafanya madhi ya Mtume wakati vijana hawa watakapokuwa wakipokea zawadi zao. Lakini kwanza waje wapokee hapa. Sheikh Mlewa, walimu wamsheni wanafunzi waliolala. Taratibu, wamsheni taratibu. Taratibu. Amkeni. Baada ya tukio hili kuna lile tukio lingine, yale maulidi ya Sheikh wangu, kiongozi wangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Sheikh wetu muhadhir uliopita, Mheshimiwa Kadhi wa mkoa wa Singida, mashekhe mbalimbali, mashekhe wa wilaya, mzee wangu Sheikh Almasi, walimu wenzangu, awali ya yote nipende kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mwanzo huu mzuri. Leo ni siku ya baraka. Kutoka asubuhi tumekuwa tuko kwenye kheri na tunafanya kazi za kheri. Bila shaka Mwenyezi Mungu atatupa kheri. Walimu wenzangu, nipende kuzungumza kitu kidogo tu kuhusiana na ufundishaji. Wataalamu wa turuku tadris, katika vitu wanavyoviona muhimu, viko vingi wanavyoviona muhimu sana wakati wa kumsomesha mtoto ni kumsomesha katika yale ambayo wewe unasomeka. Sijui nimeeleweka hiyo lugha. Kumsomesha mtoto katika vitu ambavyo na wewe unasomeka, yaani unapomsomesha mtoto basi iwe tayari na wewe umeshasoma, kwa maana fiilian, unaposomesha wewe tayari kile unachomfunza na wewe unakitenda. Lakini pia katika mambo ambayo makhalifa maamiri waliopita waliokuwa wakiyahusia sana kabla ya kuingia katika fani na ulum mbalimbali, walikuwa wakiona ni vyema kumuhifadhisha mtoto Qur'ani kwanza kabla ya kuingia katika masomo mengineyo. Qur'ani inamfanya mtoto moyo wake unasalimika. Imam Shafi amezaliwa Falastini, ameondoka na mama yake akiwa na miaka 2 kwenda mji wa Makka. Amehifadhi Qur'ani yote akiwa na miaka 6. Kwa bahati mbaya mzazi wake alikufa mapema, baba yake ikawa anaishi na mama yake. Kipindi hicho Imam Malik yuko Madina na tayari ni mwalimu, Anasomesha. Mama yake akamchukua Imam Shafi akaenda naye Madina ili akajifunze sasa elimu mbalimbali, lakini ni baada ya kuhifadhi Qur'an. Kwa bahati mbaya, Imam Shafi mama yake alikuwa ni maskini, hakuwa na uwezo wa kumiliki hata ubao wa kusomea. Kwa hivyo ilikuwa akifika kwenye darasa Imam Maliki, wajua darasa zetu za halaka, anakaa nyuma mtoto. Lakini wataalamu wanasema pamoja na umahiri na ujanja na akili aliyokuwa nayo, kule kuhifadhi Qur'ani kulimsaidia kupata wepesi wa kuweza kuhifadhi ahadith na elimu nyinginezo. Kwa hivyo, kwa kuwa hakuwa na uwezo, kila hadithi iliyokuwa ikisomeshwa na Imam Maliki, yeye ilikuwa anatia kidole chake kwenye mdomo, anatoa mate, alafu ndo anaandika kwenye kiganja chake cha kushoto. Sasa Imam Maliki amekaa, lakini naona kuna mtoto anashughulika, anatia kidole, yule mbona anafanya mchezo, akamwita, wewe njoo, mbona wewe unacheza? Sasa mimi nasoma. Unasomaje? Kwa kutia kidole alafu unachora chora? Asema naandika hadithi. Sasa unajua kwamba ukiandika na mate haya ni kitu dakika kimefutika. Sasa anashangaa Imam Maliki, unaandikaje hadithi, mbona sioni? Akamwambia, kila herufi moja katika hadithi unazosomesha mimi tayari nimeshahifadhi katika moyo wangu. Kwa kufutika kwa zile herufi mimi wala sina haja nazo. Basi Imam Maliki akamwambia, nisomee basi kuanzia hadithi ya kwanza mpaka hii tuliyofikia. Imam Shafi akatiririka mpaka hadithi ya mwisho.
Sallu ala rasulillah.
Allahumma salli. Angalia, baada ya hapo mama yake akawa anaingia kwenye sehemu zinazotupwa taka, anaokota ngozi za ngamia, anazipangusa na kusafisha na kumpa mwanawe ndio aende akaandike hadithi. Lakini angalia, ndiye sasa tunayemtegemea imamu wetu karibia Afrika Mashariki nzima. Allahumma salli. Kwa hivyo nilikuwa nafanya tashjia watoto wetu tuwalee katika malezi mazuri, sisi wenyewe tuwe tayari tushaleleka kwenye malezi hayo, lakini pia tujitahidi kuwahifadhisha Qur'ani watoto wetu ili wawe na wepesi wa kuhifadhi ilmu nyinginezo. Na mahali tulipofeli ni pale ambapo sisi tunafundisha ambayo hatunayo. Ndio haya nasema shekhe hapa, tunaomba dua hazikubaliwi. Mtu mmoja maskini sana, naomba nihitimishe japo watu wamechoka. Maskini sana kipindi hicho cha usultani. Sultani amesafiri kwenda kuwinda, kafika mahali alipo ni mbali na mjini, njaa inamuuma kadri ya kwamba sasa huyu atakufa kwa njaa. Akamwambia, jamani, hakuna mtu wa kunisaidia maeneo haya. Wakasema tunaona kijumba kule. Basi hebu wakampeleka sultani mpaka karibia na kile kijumba. Kufika bwana mmoja anatoka, maskini ya Mungu, wale wanamdai kama kuna chochote ampe sultani wao kumnusuru. Bwana akaingia akazungumza na mke wake. Mke wake akamwambia, hapa hakuna isipokuwa glasi moja ya maziwa, mimi ninywe nusu na wewe unywe nusu. Sasa basi tumpe sultani, sisi wenyewe Mwenyezi Mungu atatusaidia. Wakatoa glasi ya maziwa akampa sultani, akanywa, akashukuru.
Akamwambia, kwa kuwa umenifanyia wema, hisani hii ulionifanyia mimi kama mfalme, napaswa kukulipa. Kesho njoo mjini, lakini ufikiri unataka nini, unachotaka mimi nikupatie. Siku ya pili bwana akajiandaa vizuri. Basi wajua tena wamama anafanya kumwagiza, useme na kitu fulani na kitu fulani usisahau na hivi. Basi akaondoka yule bwana mpaka kwa mfalme, akapokewa, akapelekwa kwa mfalme, akapewa na chumba, akaambiwa pumzika, akapumzika. Siku ameamka kwenye jumba lile la ghorofa, anamuona mtu anazungumza kweli kweli. Bwana akatoka akachungulia, amuona ni yule mfalme anazungumza na Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, nisaidie, mja wako huyu amekuja hapa, sijui ndani ya moyo wake anafikiri nimpe nini, pengine atataja kitu sina uwezo nacho, niwezeshe ya Rabbi niweze kumpa, nimemwahidi mwenyewe na mambo mengineyo. Ilipofika asubuhi, yule bwana akaenda mpaka kwa mfalme, akamwambia mfalme, nimekuja, ninakuaga mimi narudi. Ah, kisa tena unarudi na umekuja hujaniambia haja? Akasema sina haja tena kukwambia. Kumbe hata na wewe mpaka umuombe Mungu. Nimekusikia usiku ukisema ukimuomba Mungu, Mungu mpaka akuwezeshe ndio niwezeshe mimi. Kwa nini mimi mwenyewe nisizungumze na Mungu akanipa? Akatoka, kila alivyomzuia yule bwana amekataa, akaondoka. Wakati anafika njiani, nyuma kuna watu wanamfatafata, huyu anategemea nini? Kafika mahali akajikwaa. Baada ya kujikwaa akarudi, hapa nimejikwaa, kuna nini? Kufungua, kuna bati chini, anakuta dhahabu. Lakini ndani ya moyo wake anasema, Mwenyezi Mungu, mimi nitamuomba mwenyewe atanipa, kwa nini asinipe? Basi alipoona zile dhahabu akashika huku na huku, kuanza kuinua sanduku, haliwezi. Akasema, Mwenyezi Mungu utaniletea nyumbani, kwa kuwa najua una hakika nimekutegemea wewe na umenionyesha dhahabu, siwezi kuchukua chache hizi, nachukua zote, lakini utaniletea mwenyewe. Yule bwana akaondoka, kafunika. Wale mabwana walikuwa wanaangalia nini? Kufungua mle wakuta majongoo, kuna vipanya, kuna sijui nini, mende hivi. Ala, sasa wenyewe wako karibia watatu, wakaambiana, shika huko, shika huko, hizi mende au panya tunakwenda kummiminia huko nyumbani kwake. Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Yule bwana afika nyumbani tena, unajua anaanza kugombeshwa, umekwenda, mimi Mungu atanipa. Mungu gani? Mungu siku zote tunapata shida sisi, wajua tena kila mara Mungu hatuoni. Mungu wewe umekwenda huko kwa mfalme, umerudi huna chochote, wasema Mungu. Ambaye anasubiri kuwa na hakika na Mwenyezi Mungu. Anakaa kidogo kwenye ukuta, waona za dhahabu zinamiminika ndani. Wale mabwana huja na sanduku, panda huko, shika, miminie majongo yake na mapanya yake. Wanamimina, kumbe wale walifunikwa macho na Mwenyezi Mungu, zinashuka dhahabu ndani ya nyumba. Yule bwana amezikusanya. Kwa hivyo tusivunjike moyo walimu, tufanye mambo kwa ikhlas, lakini kama alizoelezea shekhe hapa, tuwe na sidqu nia juu ya mambo yetu tunayofanya. Hata hii mishahara kuwa na tabu na nini, kwa sababu ya kukosa ukweli. Mtu anakwenda kumwambia tajiri, mama yangu mgonjwa, kumbe wala hana ugonjwa wote, si ni shida tu useme sijakula,